Harakati za Bongo.
Okay, karibu sana Harakati za Bongo. Hii ni infotainment code kutoka katika mitandao ya kijamii ambako nimekutana na story ya Harmonize kuhusiana na nyimbo mpya ya Diamond Platnumz akiwa na Fally Ipupa, ngoma inaitwa Inama. Katika ngoma hii mpya ya Inama kuna mistari ambayo Harmonize amehusishwa, kuna mistari ambayo Diamond Platnumz ameimba amemtaja Harmonize. Kuna mstari anasema kwamba penzi limefanya Harmonize amfukuze Mwarabu, ambapo Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti hii nyimbo mpya ya Inama ya Diamond Platnumz na Fally Ipupa, zeni akaandika "This is disrespectful, kutangazia umma kuwa mke wangu kabanduliwa na Mwarabu, but there nothing I can do, yote heri inshallah." Brand new kutoka kwa Diamond Platnumz featuring Fally Ipupa, out now. Hayo ni maneno ya Harmonize kwenda kwa Diamond Platnumz, yani akimaanisha kila ambacho Diamond amekiimba katika nyimbo mpya ya Inama ni kama amemvunjia heshima, kuweka wazi kuwa Sarah alitembea na Mwarabu Fighter ambaye aliwahi kuwa bodyguard wa Diamond Platnumz, na sasa hivi Mwarabu Fighter hatumuoni tena WCB, na akipiga kazi za ulinzi kwa watu wengine tofauti tofauti ambao ni mastaa. Alishawahi kuwa mlinzi wa Jacqueline Wolper, Hamisa Mobetto, na hata siku ya jana na leo tumeona pia akimlinda Zari the Boss Lady baada ya kutua nchini Tanzania. Na pia Diamond Platnumz alicomment katika posti hii ya Harmonize na kusema chochote, aliishia tu akicheka kwa kile ambacho Harmonize amekiandika. Usisahau kudrop comment zako hapo chini katika sehemu ya uwanja comment, na pia usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu.